Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah da'in ila ridwani. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mukhriju nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ikhwata al-afadil, awalan usikum thumma uswi nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa naja al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Awali ya yote niseme qalbi masururun biwujuhikum nayiran bima'il wudhu wa kadhalika qulubukum mutma'inna binuril iman. Moyo wangu una furaha kubwa kwa kuangalia watu wanapendeza kwa maji ya kutawadha daima, lakini pia nyoyo zenu zimetulizana katika imani, zimeng'ara. Jambo hili lilotukusanya hapa ni jambo kubwa sana. Leo tumekusanyika kama siku ya mahfali ya furaha, lakini jambo hili lina mchakato mzito sana na ni mrefu, kwa sababu mimi nasimamia jambo hili, nalielewa vyema, nalielewa fika. Kumtengeneza binadamu ni vigumu kuliko kutengeneza chochote kile. Ndugu zangu katika imani, kwa dakika hizi nilizozipewa na shekhe wangu Al-Fadhil Sheikh Yahya Hassan Mahiki, tazungumza athari tatu peke yake zitatutosha kwa siku ya leo. Athari ya kwanza nitazungumza athari aliyoizungumza mheshimiwa mkubwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsiyya. Anatuambia Abu Huraira, innal baita la yattasi'u ala ahlihi wa tahdhuruhu almalaika wa tahjuruhu ash-shayatin wa yakthuru khayrahu an yuqra'a fihi al-Qur'an wa innal baita la yudayyiqu ala ahlihi wa tahjuruhu almalaika wa tahdhuruhu ash-shayatin wa yaqillu khayrahu alla yuqra'a fihi al-Qur'an. Kukinyanyua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kitangulie kushinda chochote kile. Abu Huraira anatuambia hakika nyumba ya Muislamu yoyote yule, nyumba itakuwa ni pana kwa watu wake. Hata kama umejenga nyumba finyu sana, itaonekana ni pana kwa watu wake na itahudhuriwa na malaika wa Allah. Mashaitani wanatoka kwenye nyumba ile, lakini sharti inapokithirishwa kusoma Qur'ani ndani yake. Lakini nyumba itakuwa ni finyu, hata kama umejenga nyumba ni pana kiasi gani, hata kama umejenga nyumba chumba kimoja kinaingiza watu 100, ile nyumba itakuwa ni finyu endapo haitasomwa Qur'ani ndani yake. Itakuwa ni fujo, watu kupigana, kutukanana, kung'atana hata kwa meno, kupigana mateke, kutoana ngeu na mfano wake. Ima mmoja atoroke ndani ya nyumba ile au wote watawanyike, wasambaratike, waiache nyumba, pamoja na kwamba ni pana, kwa sababu ndani yake hakisomwi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mashekhe hawa, akiwemo Shekhe Yahya Mahiki, akiwemo mashekhe wenzake wanaofanya kazi ya kusomesha hapa, wanatengeneza nyumba za watu zionekane kuwa ni pana, hata kama umejenga nyumba ni finyu, ikiwa ndani yake kuna vicheko, kuna furaha, kuna kauli ya Allah, kuna hadithi za Mtume, aya zinasomwa ndani ya nyumba ile, ile nyumba inaonekana ni pana, hata kama itakuwa ni ndogo kiasi gani, ina furaha zimejaa.
Lakini nyumba itakuwa ni finyu mno, ni zaidi ya shimo la nyoka, endapo hakuna Qur'ani kusomwa ndani ya nyumba hiyo. Athari ya pili niweze kuizungumzia ni athari ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana mkubwa huyu anasema, sayabla alquran fi suduri aqwamin kama yabla thawb, Qur'ani itaoza kwenye vifua vya watu kama nguo inayooza na kuchakaa. Uliinunua nguo ni mpya, unaivaa miaka miwili, miaka mitatu, inaoza, inachakaa, inachoka, mpaka inafika mahala unaitupa au unaichoma moto, au unaona ukiivaa haikupendezi tena. Asema Qur'ani itaoza katika vifua vya watu, itachoka Qur'an. Fayatahafatu qura'uhu, watakuwa ni wenye kuisoma wale wasomi, la yajiduna ladhata lahu, hawapati ladha ya Qur'ani. Wanasoma lakini haina ladha, haina utamu hiyo Qur'an. Lakini yalbasuna juluda dhani ala qulubi dhiab, wanavaa hao wanadamu ngozi za kondoo zikiwa zimevaliwa kwenye nyoyo za mbwa mwitu. Leo wanadamu wameharibika. Hata tukisema kwenye mahfali kama hizi, unaona kama vile kuna nyuso za Kiislamu zinapendeza nzuri sana, lakini sio hawa. Yaani maeneo mengine na kwingine sio hawa. Utaona nyuso zinapendeza, zinang'ara, hijabu zimevaliwa, kanzu zimevaliwa, kofia ziko vizuri, lakini toka kwenye maeneo hayo, wasubirie kesho na kesho kutwa. Angalia sura zao, angalia mazingira yao, wakoje watu hao. Utaona kabisa watu hawa wamevaa ngozi za kondoo, lakini wao ni mbwa mwitu. Matendo wanayoyatenda hayafanani. Kisha akasema a'maluhum tama'un la yukhalituhu khawf, matendo yao ni ya tamaa, hayana hofu ndani yake. In qaswaru qalu sanablugh, wakifanya matendo kwa uzembe uzembe, swala wakaziswali kwa uzembe, funga hazieleweki, wasema atutafika tu, umri bado upo, nitafanya tu, bado maisha yanaendelea, mimi tutafika. Lakini akasema wa in asau qalu sayughfaru lana inna la nushriku billahi shay'a. Lakini watu hawa wakimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wameiba, wamezini, wamekunywa, wanasema tutasamehewa, sisi hatujamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, kwa nini asitusamehe Bwana? Sanughfaru lana, mbona tutasamehewa? Si tutapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran thumma akhiran. Mwisho nimalizie na hili litawaelekea wahitimu wa siku ya leo. Naona wanapendeza mashallah. Yani leo kama vile ndio siku ya kuingia peponi, na tumuombe Allah ajalie kweli wawe ni watu wa peponi. Hawa nitamalizia nao kwa siku ya leo. Wanawachuoni wamesema akiwa Imamu Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Idrisa Shafi ameongoza maneno haya akisema al-ilmu thalatha ashbari au arba'ata ashbari, elimu bwana ina daraja tatu au daraja nne. Elimu ina shibri tatu au shibri nne. Shibri ni zile inchi sita zile, ambaye mkono wako huu yawezekana ukawa una shibri nne peke yake. Wakasema wanawachuoni hivi, katika hizo shibri tatu hizo au shibri nne, wakatuambia wanawachuoni, man dakhala fi shibri al-awwal, yoyote atakayeingia katika shibri ya kwanza, takabbara wa dhanna annahu a'lamu nnas, atajiona yeye ni msomi, atakuwa na kiburi kikubwa sana, ataona mimi ni msomi, yani kuwashinda mashekhe waliokuwa wanamsomesha hapa Nuru Salam, yani ataona mimi watanifanyia nini, kama kusoma nimesoma, kama taji nimeivaa, kama kofia ya ushekhe nimeivaa, kama kanzu nimevaa, kama joho ninalo, waumini ninayo na msikiti ninayo, watanifanyia nini? Akiingia kwenye shibri ya mwanzo, katika lile daraja la mwanzo, anakuwa ni mtu wa kiburi kweli kweli, anaona hakuna msomi zaidi yake. Yani yeye anaona mimi hapa naweza nikapambana na yoyote yule katika masala ya elimu na anaweza nikamtoa. Anaona yeye ana elimu kushinda watu wote. Hiyo ni shibri ya kwanza Ina mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo vijana mko kwenye shibri ya mwanzo. Hapa mnatakana mpige hatua kusoma. Yaani hapa ndiyo safari imeanza. Ukisema hapa umetosheka, utakuwa umeingiza kitu kwenye nafsi yako ambacho hakitakusaidia kwenye maisha yako. Shibri ya pili akasema, waman adraka thani tawadhaa wa alima annahu fatatu kathira. Atakayeingia kwenye daraja ya pili, shibri ya pili, atakuwa ni mnyenyekevu. Ataona mbona mimi nimepitwa na mambo mengi sana kwenye hii dini, yahitajia nitoe muda wangu wa ziada kujifunza dini hii, kwa sababu nimepitwa mengi na umri umenikatikia. Atasoma kisawasawa akiingia kwenye shibri ya pili. Ama shibri ya tatu, waman adraka thalitha alima haqqan annahu la ya'lama shay'an, na atakayeingia kwenye shibri ya tatu atajua fika kwamba mimi sijui chochote, sifahamu chochote. Atajiona wazi kwamba yeye hafahamu chochote. Lakini pia mimma yadullu ala anna alilma wasi'un wa anna aljahla aslun. Hii inaonyesha kwamba elimu ni uwanja mpana mno, haufikiwi na yoyote yule, lakini ujinga ndiyo asili. Tunatoa ile asili, tunaingiza kitu kipya ambacho hakina kikomo, hakina upeo. Kwa hiyo kila mmoja lazima ajitahidi kuitoa ile asili, aingize kipya kwenye akili yake. Wajazakumullahu khairan bihusni istima'ikum. Najua shekhe amenivumilia kwa sababu ni rafiki yangu sana, amenipa nimefikisha dakika 11 hapa. Allah kulipeni kila la kheri. Shekhe, Allah kulipe kila la kheri, juhudi zako ni nzuri, na mashekhe wenzako ambaye mnapambana katika gurudumu hili.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo mimi kwangu, mimi binafsi amenizidishia kitu nilichokuwa nacho. Nilikuwa nampenda Sheikh Mahiki, lakini leo nimezidisha zaidi. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kama bado niko hai, anijalie na mimi niwe na uwezo wa kufanya kama yeye, kwa sababu Waislamu kioo chake cha kujiangalia ni Muislamu mwenzake. Kama hadhara hii imekuja kwa ajili ya Sheikh Mahiki, basi mimi sisemi daraja hii Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini nina mambo matatu shekhe na yasema, sitoi mawaidha. Na rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu ya nuru ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitumia kuimurika dunia hii iliyokuwa imejaa giza mpaka ikawa na nuru kwa kiwango hiki, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namfananisha Sheikh Mahiki na ile nuru aliyoitwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na madrasa yake inaitwaje shekhe? Nuru Salam. Na mimi nitakuwa namuita sasa Nuruddin. Mimi nitakuwa namuita, nyinyi msimuite. Mimi nitamuita Nuruddin. Kazi hii anayeifanya Sheikh Mahiki, kuna watu wengi wenye uwezo wa kielimu kama yeye na zaidi yake, lakini kufundisha hawawezi, wamekalia kwenye majungu tu. Sheikh Mahiki kishamaliza muda wake wa ujana, sasa anaingia kwenye uzee, kazi yake anafanya hii. Leo anakwambia ana matawi 100 na ngapi, na bado kwa sababu hao majamaa wengine wanasema wako Mbeya au wakini hawa wanaenda kufungua, Mahiki anazidi kutapakaa, sisi tutakuwa tunagombana hapa Singida, alafu naye tunataka tuwe mashehe. Tatizo letu tu tunahitaji tuwe mashehe wakati watu wanatengeneza kazi ya ushehe, halafu we haufanyi, unataka tu ile uchaguliwe, wewe ndio shehe bwana. Safi kabisa. Hili nianze nalo. La pili, ambalo nataka nilizungumzie, nataka nizungumzie kuhusu vijana hao wanayemaliza na wale wanayefundisha. Mambo mawili mimi natoa wasia kwenu. Ukitaka kuwa baadaye uwe mwalimu na uwe mtu, ni lazima ukubali kuna kitu kinaitwa turbia, malezi. Mwenye kukosa turbia akakosa malezi, lakini akasimama katika dhana yake, kila analoliona zuri basi yeye anaona ni zuri tu, kila ambalo yeye hajalipenda atasema ni baya tu. Hapa tutapotea, kwa sababu elimu, kama alivyosema msemaji wa sasa hivi, ilmu inakwenda juu sana, haifikiwi na hakuna aliyofikia ilmu. Sasa kazaneni kusoma ilmu, lakini nyinyi mjue shina lenu nisema hiki. Nenda kasome mpaka upate madigrii, lakini ukirudi njoo mwambie shekhe, niende wapi? Shekhe, nifanyeje? Yeye atakupa malezi mazuri, atakuelekeza, utaishi na watu vizuri, ufundishe watu wengi kama hivi na hivi. Lakini ukija na kibri kama alivyosema bwana mmoja, ukija na kibri na elimu yako, watu watakuacha hapo. Hakuna mkubwa kwa elimu, na wala huwezi kuwa mtawala wa watu eti kwa sababu wewe umesoma sana. Huwezi kuwa mtawala wa watu, huwezi kuwalazimisha watu. Wanatawaliwa na mtu ambaye hulka yake itafanana na watu. Kwa hiyo tunasema turbia, haya ni malezi. Mwisho kwa walimu, na wahusieni, sio walimu hawa wanayefundisha, hawa ambaye wana madrasa zao, na washaurini, ifanyeni madrasa hii ifikie kiwango cha juu. Mbawa za huyu bwana ni nyinyi, yaani nyinyi mkimbeba anabebeka. Wazee hawawezi kumbeba kwa sababu hawajui hata kitu, wanategemea nyie mfanye. Sasa nyinyi mkipotea, mkadharau hapa, unapita kwa sababu umeshaanza kununua kofia, vilemba na nini, Umeitwa shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa mtaa, Unaona mkubwa kuliko huyu. Umefanya khiana madrasa hii iliyokuzalisha wewe isikue. Ni sawa na mpanda mti, unakwenda unapanda mti mbegu, alafu mbegu inaoza inatoa mche, mche unakuwa na nini ili gogo ni shina. Sasa kwa sababu kule juu kuna matawi yamesambaa, alafu unapendeza wewe, ukaona mti uzuri wake ni kule, sio hapa, ukaacha kuupalilia hapa, ule mti unakauka. Kwa hiyo madrasa hii ili ikue ni nyinyi. Nendeni mkasome, nendeni mkatafute. Kwa kila mtu mahali anapofundisha, mawazo yake yote yawe ni juu ya madrasa hii, ili madrasa hii iweze kutunufaisha, iende juu zaidi, kwa sababu wanayeisimamia wana nia. Naomba nimalize kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye hafanani katika dhana ya mtu yeyote, kwa sababu ukidhani ndio, kuna mahali pengi tunadhani ndio, lakini kule panakuwa sio. Sasa na ninachotaka mimi ni i'tisamu fi dini, i'tisamu fi dini, mshikamano katika dini. Dini ya Kiislamu Wazee wangu, inahitaji watu watatu muhimu. Watu watatu muhimu inawahitaji. Akipatikana mmoja bila ya hawa wawili, dini haiendi, na wakipatikana wawili bila ya mmoja yule, dini haiendi. Inahitaji watu wenye elimu. Rasul Muhammad. Dini ya Kiislamu inataka watu wenye elimu. Wenye elimu wapo, akina Maiki wapo. Wao wakae kazi yao kufundisha. Na sehemu ya pili inahitaji dini ya Kiislamu wenye mali. Mali na elimu ni vitu viwili vinavyofanana kwa hadhi yake, na ni vitu viwili ambavyo vinawaingiza watu katika moto mkubwa au vinawanyanyua watu kwenda katika daraja kubwa peponi. Mali na elimu. Elimu ukiitumia vibaya moto wake ni mbaya, na mali ukiitumia vibaya moto wake ni mkali zaidi. Nadhani hapa wafasiri watanielewa vizuri, mtaendelea kuieneza. Ndugu zangu, tukiwa na wenye mali matajiri mji mzima huu wa Singida, lakini hakuna mwenye elimu, dini itafundishika hapa? Na tukiwa na walimu lakini ni maskini, wanahitaji kufundisha dini bila kuwa na tajiri, mwalimu anaweza? Kuna vitabu vinanunuliwa mpaka laki ngapi, hata hapa Singida sasa hivi hapa, ili upate kitabu cha kufutu masala unakwenda pale unakikuta, unaambiwa 700,000. Sasa mwalimu maskini, wewe unafikiri 700,000 ile ili afundishe watoto wako vizuri, bila ya kukipata kile kitabu atamfikisha hivi? Hata sasa hivi vipo, nendeni pale Takwa utakuta kuna mjeledi unauzwa na hela nyingi. Sasa mwalimu hawezi. Sasa nikisema wenye mali, yeye kikinunua, huyu anakaa anafunua, hawa wanastawi vibaya sana. Na kitu cha tatu, vijana. Kitu cha tatu ni nini? Vijana. Vijana nyinyi wote mnategemewa muwe baadaye ndio wasimamizi wa dini. Mnatakiwa muwe wasimamizi wa nini, wazee wangu? Wa dini. Nyie watoto mtatuingiza sana motoni. Sisi wazazi mtatuingiza sana motoni ikiwa hamtakuwa watoto wema ambaye baadaye mtaendeleza wema wa Kiislamu. Lakini mtatusaidia sana mkisoma vizuri na mkaitumia ile elimu ulionayo kwa kiasi ulichonacho ukaitumia vizuri, mzazi wako peponi lazima aende. Maana wewe utaitwa walidu saliha. Walidu saliha, mtoto mwema. Sasa mtoto mwema katika nyinyi ambaye mnakulia katika dini, nyinyi mnaweza kufikia. Sasa anzeni kupendana nyinyi sasa hivi, mawazo ya sasa hivi, anzeni kupendana, anzeni kushirikiana, anzeni kuheshimiana. Hii nasema jumla ya vijana, sio hapa tu, vijana wote, ili baadaye muwe nyinyi ni watu ambaye mnaiunganisha jamii ya Kiislamu katika sehemu moja. Nimalize kwa kutoa mfano watu wa rika langu. Hawa ndio tulikuwa zamani sisi. Tukianza kuhesabu hapa tukifika 20, tumefanya kazi sana. Au unasema uongo? Tukifika 20, yani itakuwa bahati sana. Walio wengi hapa ni watoto wetu na wajukuu zetu, na wengine mnawaitaga nini tena baada ya mjukuu bwana? Ndio hivyo. Tulihangaika sisi, tumewakuta wazee wetu wamesilimisha, sisi tukahangaika, ndio tumewatengeneza wakina Mahiki. Sasa tunafurahi sana wakina Mahiki na wenyewe wakitupatia watu kama nyinyi. Hii inakuwa ni furaha yetu zaidi. Kwa hiyo kazi mti utakuwa unazidi kutoa matawi. Sisi tulikuwa matawi ya kina Sheikh Khalidi, Sheikh Muhammad Mlao, Sheikh nani wale, sisi ndio tulikuwa matawi yao.
Sasa matawi yetu ndio wakina Mahiki, na nyinyi mtakuwa matawi ya wakina Mahiki. Jiandaeni. Mahiki ana kumi na ana mia na ana nini? Wewe utakuwa na wangapi? Matawi mangapi? Unavyomuomba Mungu 50 tu, yaani chini ya shekhe wako. Haya, Sheikh Mahiki, sawa, nimemwelewa huyu, ameelewa. Kaa baba. Sheikh Mahiki, nataka nikukabidhi kipaza sauti, lakini niseme una vyombo. Hao jamaa hebu wasimame bwana. Hebu walimu wako hapa, hao wanaofundisha hapa. Sasa hii madrasa iko maji. Usirudi nyuma. Usipende kila wakati iwe hii hii. Ifanye madrasa hii ipande zaidi kuliko ilivyo. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu insha Allah, atakayeomba dua ya mwisho aombe madrasa hii tukija ile iwe na hali ya juu zaidi.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله، الله يحرسهم الله ونشوف لهم.
Bismillahi ni mwanzo wetu, twawasalimu wageni kwa wenyeji. Ni amani toka kwa Mola wetu.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله، قولوا إن شاء الله.
ذكر العلماء تحيا القلوب، بذكر العلماء تحيا القلوب، بذكر العلماء تنزل البركات. إلى يرى نور يا شيخ مهيك، إلى يرى بقيت بقاء الدهر يا كهف أهله، شيخنا يحيى حسن محكي. اللهم البسني بكرامته وأسراره وبرهانه. سلامونا وسليم وجلالك كريم. Salamu zilo muhimu naomba kuitikia, naomba kuwasalimu salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum, naomba kupokelea. Baada ya sala na salamu, nina jambo muhimu naomba mlifahamu nyote mlohudhuria. Nije kwenye mada yangu nilotunga peke yangu, tuwapongeze walimu, wao ndio kwetu dira. Mwalimu ni mtu muhimu, akufundisha yalofaa, akufundisha ya muhimu, sheria upate jua. Shekhe wetu Mahiki kwa kweli apambana, tuwapongeze walimu, wao ndio kwetu njia. Tulikuwa hatujijui tulipoletwa na wazazi, tulikuwa goigoi, hatuna hata ujuzi. Sasa elimu twaelimika, vyema kufanyia kazi. Tuwapongeze walimu, wao ndio yetu dira. Amethibitisha Rahimu ndani ya Qur'ani kuwasifia walimu ndani ya kitabu Qur'ani. Hakika yeye amekwisha sema, tuwapongeze walimu, wao ndio kwetu dira. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anayo alama, ana alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifai ya Rasulillah, bega la Mtume lina alama, anayo alama, ana يتحلى يتحلى يتحلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله، قولوا إن شاء الله. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. الله يحرسهم الله ونشوف لهم.
Mimi leo nashukuru kupewa fursa hii. Nina ujumbe mdogo sana kuutoa kwa Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika hadhara hii. La kwanza kabisa, nawapa hongera kubwa wahitimu wa leo wanaofudhu masomo yao katika madrasa hii. Mwenyezi Mungu awajalie, awasimamie huko mwendako. Lakini ujumbe wangu mkubwa leo ni kwamba sisi kama wanausalama siku zote huwa tunahubiri amani. Amani ambayo inaanzia kwangu mimi, kwako wewe na kwa wengine. Hivyo basi, ndani ya mwaka huu tuna jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika mwezi Oktoba. Jambo ambalo ni kutimiza malengo ya katiba inavyotaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na si jambo lingine bali ni uchaguzi mkuu wa uraisi, madiwani pamoja na wabunge. Ni jambo la kikatiba ambalo kila mwananchi aliyetimia umri wa miaka 18 na kuendelea anapaswa kutumia vizuri katiba yake. Niwatake wananchi, waumini wa Kiislamu na wasiokuwa waumini, inapofika kipindi cha uchaguzi na tukianza na kampeni, watu wote wajitokeze kwa amani na kwa utulivu, wahudhurie katika kampeni hizo, na siku ya kupiga kura waende kwa amani na kupiga kura na kurejea majumbani. Nalisema hili kwa kusisitiza kwamba kuna watu ambao tayari wao wanajiandaa kufanya vitu ambavyo sivyo. Sisi hiyo sio tamaduni ama desturi ya Watanzania. Tamaduni ya Watanzania na desturi yetu ni amani, hivyo tunaimba amani, amani, amani. Ni washauri sana wananchi, aidha wa Mitunduruni ama Singida kwa ujumla wake, ikifika siku ya kupiga kura, nenda piga kura, rudi nyumbani, utasubiri matokeo ukiwa nyumbani na si kusubiria katika vituo vya kupigia kura. Sambamba na hilo, nimalizie. Wakati mnakwenda kupiga kura ama kwenda kusikiliza kampeni za wagombea wa kijinadi, hakikisha nyumbani unamuacha jirani yako akuangalizie nyumba yako. Huu ni usalama na ulinzi binafsi. Hivyo usije ukaondoka na kuacha nyumbani kukiwa kwenyewe. Kwa haya machache, nashukuru sana uongozi wa madarasa hii. Niko karibu sana sana na Shehe Maiki na waumini wote wa kata ya Mitunduruni. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu, Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kwanza nimpongeze sana Sheikh Mahike. Unajua, unaweza ukatafuta Tanzania nzima, unaweza ukatafuta Singida nzima, ukamkuta mtu ni mwalimu lakini ni shekhe, hana chuo, lakini akitoka sehemu yoyote yeye ndio anajisifia kwamba mimi ni shekhe, mimi ni mwalimu. Huwezi ukajitangaza wewe au kujisifu wewe, inatakiwa usubiri usifiwe, lakini basi na ule ualimu wako uonekane. Maana Sheikh Mahike miaka yoyote anaonyesha ualimu wake. Ukichukua hapa, ukimtafuta mtu aliyotoka Mitunduruni, sijaona cheti chake kama yupo sijui, lakini mtu aliyetoka Majengo, aliyetoka sijui wapi, watu wote wametoka nje ya wilaya hii ya manispaa, lakini watu wametoka nje ya mkoa huu wa Singida, kwa maana ni mtu anayejulikana, anafundisha vizuri na chuo kinajulikana ni kizuri. Watu wakitoka hapa, tujitahidi sana sisi walimu, nyinyi walimu, mimi sio mwalimu, walimu, maana walimu ndio wanapenda unafiki, fitina, chuki. Maamuma kama mimi na Idi hapo, sisi sio wanafiki, hatupambanii kitu chochote, tunasubiri tuongozwe. Sasa mwalimu anaweza kutoka Unyankindi akatembea kwa mguu mpaka Jineli, yaani hana jambo lingine zaidi ya unafiki. Anatoka hapa mpaka Kindai, anapeleka jambo la kwamba Mahike hana lolote. Mahike ana lolote, si unaona? Nyinyi wenyewe mmejionea. Na chuo chochote ukisomesha, usisomeshe watoto au wazuie mtoto aendelee kusoma mpaka miaka 10. Hiyo haipo. Mwanafunzi inatakiwa asome, afikie kiwango chake, apate cheti ili arudi kwao aendelee na yeye kufundisha kama vile alivyofundishwa na Sheikh Mahike. Mimi nimshukuru sana mwalimu Sheikh Mahike, lakini niwashukuru pia wazazi wa wanafunzi hawa kwa kuwatoa watoto waje kusoma elimu ya dini. Lakini pia niwapongeze na hao waliohitimu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wao pamoja na familia zao. Na nyinyi mmehitimu, mkienda nyumbani ni lazima mfungue madarasa zenu, vyuo vyenu. Elimu usiikalie, inatakiwa na wewe uendeleze ili matawi yakue. Ndio bana Iucha hapa amesema, Mahike amesema kuna matawi 100 na ngapi? 100 na ngapi Sheikh Mahike? 103. Unajua hata wazee wetu wametangulia mbele haki, lakini wao ndio walioongoza dini na walioleta dini. Zamani watu ilikuwa ni wachache, ukiwahesabia wazee wetu unakuta wana vyuo 5, 6 kadiri ya uwezo wao walivyojitahidi, kwa sababu kipindi ile tofauti na zama za leo. Kwa hiyo hiyo 103 ni kwa sababu wale wanafunzi huwa wanahitimu, wanakwenda wanaanzisha vyuo vyao, na nyinyi mkitoka hapa mkienda kuanzisha vyuo vyenu vitafikia matawi ya Sheikh Mahike, vitafika vyuo labda 200 au 150. Kwa hiyo ndugu zangu, nachukua fursa hii. Unajua sisi hapa tumefika kwa ajili ya kujifunza, Na kujifunza ni kwa wanafunzi hawa, mashehe hawa, wakati wanaongea watu wanachukua. Lakini pamoja na hivyo tukaja tukaongezewa na Shekhe Selemani Hanje, lakini tukaongezewa na Shehe Yakini, akaja kumalizia mzee wetu Mzee Kaidi. Hao wazee wamesoma zamani na elimu yao ipo, wamehifadhi kichwani. Hongereni sana walimu wetu na mzee wetu Kaidi, Mungu awajalie kila la heri. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, sina mawaidha wala maneno mengi sana, nilikuwa nawapongeza na kuwashukuru, lakini niwakumbushe kama alivyosema afande hapa, mbele yetu kuna uchaguzi mwezi Oktoba mwaka 2025. Niwaombe ndugu zangu Waislamu, muwahamasishe na wenzenu siku hiyo mtoke kwa wingi ili mkapige kura kupata kiongozi bora. Usipotoka ni haki yako hiyo. Usipotoka kwenda kupiga kura utakuwa umepoteza haki yako, na atakayeletwa usije ukalalamika, kwa sababu anaweza kuletwa mtu sio mzuri, sio mwadilifu, halafu wewe utamlaumu nani? Lakini wewe ukienda kupiga kura yako ndio itafanya apatikane kiongozi mzuri. Kwa hiyo tujitahidi tupambane hivyo, na nchi yetu ya Tanzania ni amani. Ukitaka kujua kama nchi yetu ni amani, angalia marehemu rais wetu alivyofariki Magufuli. Ingekuwa ni nchi zingine watu wangeuana, au sio jamani? Maana wangegombea, lakini sisi tulitulia kimya. Tuendelee na utulivu vile vile ili tufanikishe katika uchaguzi, ili tupate kiongozi bora. Elimu, Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amewekeza sana kwenye elimu, elimu ya dini na elimu ya dunia. Ndio maana ameanzisha kila mkoa Darul Maarif, na sasa hivi inatakiwa kila wilaya itoe wanafunzi wawili ili waende kusoma Darul Maarif Dar es Salaam pale Kinondoni, makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo na hapa hii kazi wameachiwa makatibu wa mikoa watoe kila wilaya wanafunzi wawili, na wakisha faulu pale huwa wanateuliwa tena, kuna ofa ya kwenda kusoma nje Misri, Moroko. Kwa hiyo tujitahidi wazazi kuwatoa watoto wetu ili wakasome.
Allahu dhul kamali rabbuna. Allah Allah Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali Allah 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 Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali rabbuna. Allah Allah alhamdulillahi dhul jinani ahmadu ya rabbi limakami rabbuna. Mashallah. Allah Allah Rabbuna Allahu dhul jalali.
Kwa majina naitwa Latifa Mohamed Hussein kutoka kijiji cha Kinyeto. Nilikuwa nasoma katika madrasa ya Nuru Salama. Nimeingia mwaka 2021. Hadi sasa hivi masomo ambayo tunafundishwa ni mengi. Na mimi kuhusu kumaliza shule au kumaliza madrasa ni jambo zuri, lakini kwa sisi kama wasichana kumaliza madrasa tungetamani labda kwenda kufundisha au kuendelea na kusoma katika sehemu nyingine, lakini kusoma kwa wasichana labda katika kupata faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Yasin Saidi. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wamehitimu. Tumemaliza miaka yetu mitano, lakini hatujamaliza kusoma, bado tunaendelea kusoma. Malengo yetu ni kwenda kuendeleza jamii, kuifundisha kile ambacho tumetoka nacho katika hii sehemu. Lakini kumaliza kwetu si jambo la kufurahi, kwa sababu tunaenda kijijini kwenda kupambana na mambo ambayo tulikuwa hatuyajui sisi. Sisi sote tuliohitimu kwa pamoja, Allah atuafikishe jambo la kwanza kwenda kuyasimamia yale ambayo tumetoka nayo katika hii sehemu, kwa sababu kule vijijini kweli tabia zimeharibika, lakini jinsi tulivyolelewa sisi hapa na mwalimu wetu, mwalimu ametufundisha namna mbalimbali za kuishi na watu. Kwa hiyo sisi tutaenda kupambana jinsi tulivyochukulia huku kutoka kwa mwalimu wetu, ndo tutaenda kuyatumia yale ambayo tumeyachukua kwa mwalimu wetu. Wito ninaotoa kwamba sisi sote tutakaoondoka katika hii sehemu tusifurahi kwa kuachana na hii sehemu. Kwa sababu gani? Hii sehemu ilikuwa ni tukufu, tunaenda katika sehemu ambazo hatuzijui. Kwa hiyo ninachowashauri tukitoka hapa tukakipambanie kile ambacho tumetoka nacho huku, sio kwenda ukiondoka hapa ukaenda kuachana na kile ambacho umekisomea. Kwa hiyo nawashauri kile ambacho tumekisomea tukakifanyie kazi, insha Allah. Allah atuafikishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Bi Aisha Ramadhani Asi, ni mwanafunzi wa Nuru Salama ambaye kwa mwaka huu insha Allah kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, mwalimu wangu Sheikh Mahiki ameona kuwa anaweza na ameona maendeleo yangu, ndio maana leo kanipa cheti cha mtawasita kwa ajili ya masomo yangu ya kila siku ambayo nakuja darasani. Na lingine ambayo ninafanya nakuja darasani kusoma na watoto, sio kama nasoma watoto kila siku, mimi naingia darasani jioni tunasoma na walimu wanatufundisha kwa bidii. Ndio maana mpaka leo nimefikia katika hali kama hii. Nimshukuru sana mwalimu wangu. Hapana, sio majukumu. Mimi nakataa sio majukumu, kwa maana mipango unaweka mwenyewe. Mimi kila nikisimama kwa kina mama nawaambia elimu kwanza, mama mengine atafuata.
Ukiweka lisali moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utafaulu, lakini ukisema masaa yote kwa ajili ya dunia utafeli. Mimi naomba kina mama tu waweke lisali moja kwa ajili ya kusoma, wamjue Mwenyezi Mungu na wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na unatoa wito gani sasa kwa kina mama ambao nyinyi ni walezi katika miji?
Mimi niwaambie wakina mama wenzangu, kujitoa kusoma elimu ya Mwenyezi Mungu sio kama ni maajaliwa. Ni wewe mwenyewe kujidhibisha kuwa unataka kumjua Mwenyezi Mungu. Na mimi niliosimama hapa sio kama mjuzi sana. Mimi niwashukuru wazazi wangu. Mimi historia yangu wakina mama wengi wa Singida wanaijua. Mimi kwanza nimetoka kanisani. Nimetoka kanisani, nimekuja hapa, nimepata mume wa Kiislamu, nimeolewa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenisimamia, nimesoma dini ya Allah. Amenisimamia yeye na amenifikisha mpaka hapa. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Katika hii madrasa.
Anza salamu alafu tuambie.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah haqa hamdihi yuwafi ni'mahu wa yukafi al-mazid wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa mawalahu wa ba'd. Kwa jina naitwa Sheikh Yahya Hassan Mahiki na pia ni mudiri wa chuo cha Nuru Salama. Tangu kuanzishwa kwa chuo hichi cha Nuru Salama ni 2010 na safari yetu mpaka sasa hivi tumeweza fikia miaka 15 na maonyesho ya safari hii ni maonyesho ya 15 tukiwa tunaelimisha vijana wa kike wa kiume katika masomo mbalimbali, hasa masomo ya kiilmu na adabu, na ndio vitu muhimu ambavyo tunavihitaji katika wakati huu. Kwa hiyo jambo letu hili limepita leo vizuri kwa ushirikiano vizuri na Waislamu kutoka sehemu mbalimbali na masheikh kadhalika, limekwenda vizuri. Tunaendelea kuombeni, tuendelee kushirikiana na pia tuendelee kuliimarisha jambo hili. Changamoto katika dini ni vitu vya kawaida na ndio kheri yenyewe. Kwa hiyo elimu ni kitu cha kwanza na kitu muhimu, na ndio maana tumesimamishka katika jambo hili, kwa sababu umuhimu wa mwanzo wa maisha ya mwanadamu ni kumsomesha mtoto na kumwandaa na kumweka vizuri. Wito wangu kwa vijana waliohitimu wakayafanyie kazi yale walioyasomea, kwa sababu moja katika jambo zuri ni kulifanya wakaishi na yale walioyasoma, tabia yao na mwenendo wao, wakaishi na yale walioyasomea na wakayafanyie kazi, kwa sababu ndio itakuwa manufaa kwao na kwa jamii kwa ujumla wake.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله. الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا ان شاء الله. قولوا ان شاء الله. لا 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 لا. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها. نور الإيمان هو أصل النور بضياها، لو حتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله.
لا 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 لا.
الكون مش هتلاقي واحدة زيها. نور الإيمان هو أصل النور الضياع، لو هتلف الكون مش هتلاقي واحدة زيها.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله،
فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ويشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ويشوف لهم قولوا إن شاء الله،
قولوا إن شاء الله. طيبة وحنان والأصالة فيها مأصالة، وعرسنا قيمة وجاهة وخفة وأصل ودين وصالة. طيبة وحنان والأصالة فيها مأصالة، وعرسنا قيمة وجاهة وخفة وأصل ودين وصالة.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله،
فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ويشوف